MCL Digital. Habari za wakati huu na karibu katika Sura ya Tanzania kutoka MCL Digital. Naitwa Innocent Mashauri. Mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amemkaribisha katika chama hicho aliyekuwa mwanachama wa CCM Bernard Membe, lakini akimwonya asiwe na masharti. Maalim Seif ametoa kauli hiyo leo Jumatano Machi 4 katika mahojiano yaliyofanyika katika ofisi za kampuni ya Mwananchi Communication Limited Tabata Relini, Dar es Salaam.
Kwamba kama ningetaka kuomba samahani, ningeomba wakati Mwalimu Nyerere alipokuwa mwenyekiti wa chama chetu, sababu yeye ndo alisimamia kufukuzwa kwangu. Na wakati ule kuna mawazo hayo hayo kwamba lakini jamaa wengine kutoka ile ile system walikuwa na mawazo kwamba jamaa tumewaonea hao vijana hawa kwa fukuzwa, lakini wakiomba radhi tutarejesha. Mimi nikasema sijasahau kitu katika CCM. Nirudi CCM kutafuta nini? Na mimi sijasahau chochote katika CCM. Kwa hivyo kwanza watu waondoe hayo mawazo kama Maalim Seif kuna siku atarudi CCM. No, never. Never. Sitorudi CCM. Ya ndugu yangu Membe, sisi chama chetu kinampokea yote atakayekuja, mradi asije masharti tu. Sawa sawa. Yoyote yule atakayekuja nampokea, asije na masharti.
Maalim ametoa kauli hiyo siku chache baada ya Membe katika mahojiano na Mwananchi kudai kuwa alifukuzwa CCM kutokana na nia yake ya kutaka kupambana na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa 2020. Membe na makatibu wakuu wawili wastaafu Abdul Rahman Kinana na Yusuf Makamba walifikishwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kujibu mashtaka ya kinidhamu. Na makada hao waliingia matatani baada ya sauti zao pamoja na za wanachama wengine watatu kusambaa katika mitandao ya kijamii ikizungumzia kuporomoka kwa umaarufu wa chama hicho na wenyekiti wa Magufuli. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa muda wa saa 5 kwa kila halmashauri nchini kutenga sehemu maalum kwa ajili ya kuwekwa washukiwa wa virusi vya korona, kufanya utaratibu wa uchunguzi na kutoa taarifa haraka wizarani. Waziri Ummy Mwalimu ametoa muda huo jioni Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya viongozi wa dini nchini na namna ya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinazidi kusambaa katika nchi mbalimbali duniani. Waziri Ummy amesema mpaka sasa Tanzania ni salama na hakuna mgonjwa wa korona, lakini serikali imeweka mikakati mbalimbali ya udhibiti wa ugonjwa huo usiingie nchini, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na taasisi mbalimbali za dini. Aidha, ametoa maelekezo kwa taasisi za dini, taasisi za umma, maofisi na shule za serikali na binafsi kuweka sehemu maalum ya kunawa mikono kwa maji yenye dawa ya kuua bakteria ili kuepuka maambukizi yatokanayo na bakteria. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amewataka wanasiasa nchini kutumia vizuri mitandao ya kijamii hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. IGP Sirro ametoa kauli hiyo mkoani Manyara wakati akizindua jengo la kituo cha polisi katika kijiji cha Yaeda Chini wilayani Mbulu. Amesema ametoa kauli hiyo kufuatia taarifa za kuwepo kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii katika kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Mkuu huyo wa jeshi la polisi nchini amesisitiza kuwa jeshi hilo liko imara katika kukabiliana na mtu yeyote atakayevunja sheria za nchi na kuwataka wanasiasa kote nchini kutotenda makosa na kujificha kwenye mwamvuli wa siasa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ilitoa tahadhari ya mvua kubwa iliyotarajiwa kunyesha Machi 2 na 3 katika mikoa ya Manyara, Simiyu na Arusha. Lakini pia mikoa mingine ilikuwa ni Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia, Unguja na Pemba. TMA ilisema athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na baadhi ya makazi kuzungukwa na maji, ucheleweshwaji wa usafiri, kusimama kwa muda mrefu kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Na hatimaye leo Dar es Salaam, upepo mkali na mvua iliyoandamana na radi vimesababisha nyumba 20 kuezuliwa mapaa katika eneo la Kimara Golani kwa Bibi Rosta. Taarifa zinaeleza kuwa nyumba 19 zimezuliwa mapaa huku nyumba moja ikibomoka ukuta na huku mtu mmoja aliyekuwa ndani akidaiwa kujeruhiwa. Sura ya Tanzania imekamilika kwa leo. Kesho pia ni siku. Usipitwe na habari kubwa zaidi za kimataifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.